Bwana, siku zote kilichopotea jitahidi sana ukirudishe, maanake huwezi fahamu ni kwa nini kimepotea. Vitu vingine huwa vina faida kubwa sana. Mimi naitwa King Davi, baba nani, karibu sana kwenye exclusive interview ya moto kabisa, na siku ya leo niko na my brother, mdogo wangu kabisa ambaye ni moja ya DJs ambao wanafanya vizuri ndani ya wilaya yetu, lakini pia nje ya wilaya yetu. Ningetamani watu wafahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa DJ Killy TZ, the Party Master.
Oh yeah. Na jina lako halisi kabisa?
Jina langu halisi naitwa Clifford.
Okay, so DJ Killy ilikuja vipi?
DJ Killy, mimi nadhani ni mashabiki zangu, watu wanaonikubali na watu wengine waliona ni vyema nikitumia Killy.
Lakini umelimega kutoka kwenye jina lako halisi.
Yes, spelling za kwanza ndo maana neno Killy.
Yeah. Okay. Na hiyo master ilikuja vipi?
Hii
The Party Master.
Party Master ni baada ya kuwa niliona mtu anaye inspire, yani kama model, mtu ndio jifunza kupitia yeye. Yes. Alikuwa anatumia neno Party Master.
Wewe leo kuinspire ni nani mpaka kuja kwenye DJ?
Alio inspire mimi kwenye muziki mpaka napenda u DJ. Nafikiri waga naiongelea sana. Nilikuwa napenda kuangalia Planet Bongo za East Africa 2016 17 huko watu wanachana na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napenda kile sama anachokifanya, kwa hiyo nijifunza kupitia sana.
Okay. Yeah. So unapenda, ndoto yako ilikuwa ni kufanya DJ wa clubs au ilikuwa ni ndoto ya kufanya DJ wa radio?
Mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa redioni.
Yeah.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi pia ni kwa sababu radio yote ikitokea mchongo wote wa radio unaweza ukafanya.
Mpaka sasa hivi. Yes, tunafanya.
So kwenye hizi club na sehemu zingine unafanya tu kwa sababu labda
Yes, tunafanya tu kama
hivyo.
yes, yeah.
Lakini nani malengo yako yapo kwenye radio.
Malengo yangu yapo kwenye redio.
Tutafanya namna tu tudondoke redioni tubonyeze. Sawa. Mimi natamani kufahamu changamoto ambazo mnakumbana nazo kipindi mnapokuwepo kazini au hata nje ya kazi tu.
Changamoto mimi nadhani tukiwa hatupo kazini, changamoto ni kuna baadhi ya wateja wamekuzoea, wanapenda usikie muziki wako. Yes, hapo ukiwa haupo kazini sometimes kwa wateja wakuwa fulani hayupo leo hawakai tena.
Oh, yeah.
Yes.
Okay. Na ile pia upo kwenye muda wa kupiga nyimbo fulani na mtu kuja na kwambia niwekee nyimbo fulani hii hapo. Hiyo aga wakati.
Inategemeana na mtu mwenyewe. Kuna mteja mwingine anaomba akiwa anajua tempo.
Oh, yeah.
Anajua huyu DJ yuko kwenye singeli, ngoja niombe singeli fulani. Yes, alafu kuna mwingine ile anaona iko piano, anaomba old school, hiyo inakuwa inakukata.
Tufahamu kidogo historia yako, umeanzia wapi DJ before hujaenda kufanya Chris? Hapo tunafahamu wewe sasa hivi ni DJ ambaye unafanya pale Chris Pub.
Historia yangu mimi nimeanzia muziki za mitaani. Yes, sherehe, party event. Yes, of course.
Okay. Na ulishawahi kufanya kazi ya bure mpaka kuja kujipata unalipwa mshahara?
Kazi ya bure nimefanya sana sana, takriban mwaka mmoja unapiga mziki ili uonekane, watu wakujue wewe kwamba ni DJ na nini.
Yeah. Oh, yeah.
Yes.
Na by the way, ilikuwa sehemu gani? Ilikuwa ni sehemu gani?
Nakumbuka ilikuwa ni Koturongi.
Oh, yeah.
Yes.
Ulifanya mwaka mzima bila kulipwa.
Pale mwezi mmoja bila kulipwa, watu wanakuja pale DJ DJ napika mwaka mzima.
Mwezi au mwaka bila kulipwa, hata posho hamna. So hii ni issue ambayo inatokea ma DJs wengi.
Nahisi ma DJs wengi sana wanapitia hizo changamoto, hasa wale underground wanaoanza.
Oh, yeah. Oh, yeah. Na natamani sasa kufahamu mshahara wako wa kwanza, acha posho, mshahara wako wa kwanza kuupata ilikuwa ni shilingi ngapi? Na ulifanyia nini?
Tukizungumzia mshahara wangu mimi nilikuwa napata 80,000 mshahara wangu wa kwanza.
Ndio ulipata.
Pata yes.
Siku ya kwanza kupata ulichukua kafanyia nini? Au ndo panda kwenye meza?
Hapana, siwezi pata kwa. So mimi nilikuwa napenda kuvaa sana, nilikuwa mtu wa kuvaa.
Mpaka sasa hivi.
Naona mpaka sasa hivi navaa of course. So nilikuwa naona ma DJ wanapendeza na nini. Kwanza nikaona kumbe kitu cha kwanza kwenye DJ ni kuchunga brand yako.
Yeah.
Brand yako inachungwaje? Ndio kuvaa na nini. Yes.
Lakini issue ya kuvaa kwa ma DJs na issue ya kuwa na madada, yani DJs anapenda madada na anapenda kuvaa. Hii inapelekeaga kutokuwa na mafanikio kwenu ma DJs au sivyo?
Hapana, sio kweli. Kwa sababu gani? Mimi nadhani ni akili ya DJ mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah. Kuna DJ mwingine wanafanya ili wapate kitu fulani, kuna mwingine anapiga mziki ili mademu wamuone tu ili akiwafuata isilete ugumu kwenye kuwapata.
Oh yeah.
Ya.
Kwenye wakongwe, ma DJs ambao ni wakongwe na wakubali watatu, tunasema hawa ni wenyewe wale ambao inawezekana wamekuzidi kwenye game, wamekutangulia kwa hii wilaya yetu, ni wapo na wakubali sana.
Kwenye DJs nao wakubali,
Wape shout zao.
mimi nadhani wa kwanza ni DJ Obi.
Oh yeah.
Yes.
DJ Obi.
Kuna DJ Eli Styles,
DJ L Styles. Obi kutoka Milan, L Styles kule. Okay. Okay.
kuna Obi kutoka Milan, kuna Eli Styles kutoka The Chris Pub na kuna Steve wa Mitindo The Climax.
Oh yeah. Okay. Oh yeah. Steve Mitindo. Ambao nafikiri sasa hivi amepata kutoka Nyamongo, amepata mchongo Climax, ndio hivyo.
Yes.
Hiyo imekaa vizuri. Na hii generation yako sasa pia, ma DJ gani wakubali?
Kwenye generation yangu, mlijua na wakubali, kuna Night Beat, shout out kwa DJ Wizo.
Yeah. Hizo okay.
Yes.
Ni hao tu.
Nadhani out.
Okay, sawa. Kuna story moja nilisikia kwamba Killy bana ni mtu ambaye anawekeza sana kwa wadada waliomzidi umri. Ni story nasikia, lakini pia wanawapambania sana hao madada. Hii iko vipi? Lakini umeshasikia hiyo story.
Hizo stories zinasemekana mtaani, zinazungumzika, watu wanazungumzia, ila sijajua mtu anakuwa anazungumzia kwa nia gani.
Ni kwa nini sasa? Hii
Lakini watu wanasema, lakini sio kweli, sio kweli, haiwezi kawa kweli.
Kwa hiyo ni kweli. Yeah? Kabisa. Sawa. Viwanja vyako bora usipokuwa Chris kwa Tarime, ni sehemu gani ambayo unakubali unaweza ukaenda ukakaa ukaenjoy?
Kwanza kabisa napenda kaa Milan Lounge.
Yeah.
Yes, napenda kaa Milan Lounge pale sababu kuna napenda kwanza nikiwa nakaa sehemu niwe na najifunza vitu, afu pia nakuwa kwenye sehemu wa watu wanaotambua uwepo wangu kwamba hapa leo yupo DJ.
Unajifunza vitu. Oh yeah. Yeah, hamna kitu kama umefika sehemu afu mtu atambue uwepo wako.
Yeah.
Yaani kwa jina lote alafu watu hawajui. Maana tuna ile ma DJs, ma host kuokoteshwa, yani kwa ile vibe ambayo umeipiga kama unavyojiita the vibe master.
Yes.
Yani unamshika mtu anakupatia pesa, yani bana hii hapa umetisha sana. Mimi binafsi niisha hii mwaka huu niisha hii pata kama shilingi, nienda kujihesabu kuhesabu hela ile kupopona kwa mfukoni kama shilingi 600,000 umeokoteshwa tu. Wewe pesa ambayo ishaokoteshwa ukasema hivi kumbe hii ni noma sana, ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mimi nakumbuka pesa kubwa ndio kupata ni 300,000.
300,000.
Yeah.
Na ilikuwa ni wapi? Ni Chris au sehemu nyingine?
Na Chris.
Oh yeah. Ilikuwa kwa mtu mmoja au watu mbalimbali?
Kwa mtu mmoja.
Mmoja tu akakuchapia.
Mtu mmoja, yes. 300,000.
Kweli?
Yeah.
I say, ulijisikiaje hiyo siku by the way?
Hiyo siku ni siku nilikuwa ninatambulishwa pale.
Eh?
Yeah. Nilikuwa natambulishwa pale, alafu ukizingatia wakati natambulishwa naanza nilikuwa sijasaini mkataba kwamba nitalipwa hiyo fedha. Nilikuwa nalipwa pesa ndogo sana. Kwa hiyo kupata pesa kama ile alafu siku moja lazima uenjoy.
Oh yeah. Na ni DJ gani yani umkubali, yani kila anachokifanya hamna chochote. Ni bora tu atafute njia nyingine aende. Yani umuelewi kabisa, lakini yeye anajua bwana mimi ni DJ mkali.
DJ Best mkubali.
Mtaje hata watano tu.
Fight.
DJ White.
Yeah.
Oh yeah. Wa pili. Wa pili.
Wa pili sidhani kama naweza kutaja wengine kwa sababu nitawapandisha, nitawapa kiasi.
Yeah. Kwa nini White na umemtaja yeye?
White mimi naona kama ni DJ ambaye akiachana na mambo ya muziki akafanya mitikasi nyingine inaweza ikamfanya kuendelea zaidi kuliko kupambana na mambo ya muziki.
Yeah. Yeah. Unahisi mitikasi gani anaweza kufanya? Maanake White ni DJ ambaye mpaka sasa hivi Milan wamemwamini, wamemweka pale. So wewe unahisi shida yake ni nini?
Mimi sijajua ni kwa nini Milan wamemwamini wakampa pale nafasi, lakini mimi nilikuwa nazungumzia kwa upande wangu na kwa jinsi nilivyokaa naye, nimeishi naye, nimeona kabisa huyu mtu haendani na hii fani.
Kwa hiyo inabidi abadilishe fani.
Yeah.
Lakini muziki anajua kupiga vizuri.
Mziki anapiga fresh lakini ana mambo yake of course.
Sawa bana. So big shout kwa DJ White by the way. Mpaka kutajwa kwenye interview ni kitu kikubwa sana. So natamani fahamu kitu kimoja kutoka kwako. Huwa ni shughuli gani inakuboaga sana kipindi unafanya kazi?
Alafu inawezekana yani tabia fulani ya mteja ambayo uipendaji tu ukiwa unapiga muziki, yani uipendi tu, ni mteja tu huwezi kumfukuza, lakini uipendi tu.
Mimi nadhani kwa wateja wale ambao wanakuwa hawakubaliani na mimi, kwanza hapo unajua hamna kitu kigumu kama kumfurahisha mtu au watu 10. Kuna mwingine amekuja amefiwa, kuna mwingine anakuja na furaha na mpenzi wake, kuna mwingine ameachwa.
Ameachwa mwingine.
Kwa hiyo kila mtu anataka nyimbo. So kumfurahisha mtu ambaye hajakwambia kwamba mimi nataka kitu nyimbo fulani ili ni enjoy, kazi kubwa sana. Huyu amefiwa, atataka umpigie Swaiba, huyu anataka umpigie nyimbo za Valentine, yuko na mpenzi wake. So ni kazi kubwa sana.
Kubwa sana.
So ukikutana na wale ambao huyu hamna, toa huyo na nini, inakata mood ya
Inakukata mudi sana. Lakini pia DJ mwenzio alisha kukatisha tamaa. Way back au kama sasa
DJ mwenzangu sidhani kama kuna DJ ambaye ashawahi kunikata.
hata hujawahi kusikia, hata kama hajasema kwako, amesema kwa watu.
Kwa watu of course wanasema, na watu wananiambia kwamba DJ fulani anasema wewe fulani fulani. Yeah.
Wewe unaipokeaje?
Mimi naipokea kwa sababu nikiangalia ni mtu ambaye tuko naye kwenye generation moja. So kila mtu atapiga kwa nafasi yake.
So malengo yako ni yapi kwenye game hii?
Malengo, mimi nadhani malengo yangu ni malengo ya kila mtu. Yes.
Okay. Na natamani kufahamu kwamba kanda ya Ziwa sasa, ni gani unatamani siku moja usimame naye kwenye show? Wasanii wanatamani kusimama na msanii fulani kwenye stage moja. Wewe ni DJ gani? Yaani DJ gani ambaye unatamani wewe usimame naye kwenye show bana? Yaani akitoka yeye mimi ndio nitapanda, au mimi nikipanda natoka naingia huyu. Bwana unawakubali wanne.
Kwanza kabisa DJ Sama.
DJ Sama,
Yes, kuna DJ Dea,
DJ Dea,
kuna mwanangu tu hapa kanda ya Ziwa, kuna Nelly D.
Ndio, yeah. Unaona namkubali sana mshikaji.
Mbali sana.
Eh.
Kuna Nelly D, kuna
By the way, kwenye Valentine alitisha sana Tarime.
yes.
Nilipewa salamu zake, sikuwepo Tarime lakini simu ziliita sana, nikaambiwa oh, DJ anatoka wapi? Eh.
Sana najua. So
Mwingine?
mimi nadhani ni hao watatu tu, wengine nisikudanganye.
Lakini katika hao wote na Bindo umepanda naye stage moja.
Yeah.
Sama bado.
Yeah, Sama bado sijapata, Dea bado.
Dea bado. Na hao ni kwa nini unawakubali?
Hao nakubali kwa sababu ukiangalia Sama ni mtu ambaye ameinspire, naweza nikasema kama model. Yaani mimi natoka shuleni naangalia dakika 10 za maangamizi, namuona Sama. Kwa hiyo Sama ndo mtu niliyomuona sana kwenye nchi zangu za mji wengine.
Kuliko watu wengine. So mkataba wako Kristo unakuruhusu kutoka kwenda kufanya vimeo au ni Kristo?
Hapana, unaniruhusu.
Yeah.
Naweza toka nikapiga show sehemu nyingine. Yes, na huwa nafanya sana.
Okay. So ni mtu gani ambaye angetamani kufanya nawe kazi, aidha kwenye pub yake au akupe kimeo, anakupataje?
Mimi nadhani ukiingia kwenye page yangu ya Instagram DJ Killy TZ, kuna namba nimeziweka pale chini.
Okay.
Yes.
Lakini pia unaweza kuwatajia.
Na pia naweza kuwatajia pia.
Okay, karibu sana.
Namba zangu mimi ni 06 72 67 68 97.
Cha mwisho ambacho labda sijakuuliza lakini ulitamani sana kizungumze. Inawezekana labda kwa DJ wenzio, kwa wateja au fans wako ambao wanakufuatilia.
Kitu ambacho mimi nilikuwa napenda kusema, kwanza kabisa ni washukuru fans wangu, shabiki zangu, asanteni kwa kuni support, asanteni kwa kuni inspire, asanteni kwa kuendelea kunipa mkono mpaka hapa nilipofika kutokea kule. So nawashukuru sana na tuendelee kuwepo. For the first time Mungu anaweza kabless, then tukawa wakubwa. Yes.
Nafikiri utapiga mastori mengi sana. Ila wewe ni mzaliwa wa Tarime?
Hapana.
Mzaliwa wapi?
Mzaliwa Mwanza.
Kwa hiyo umetoka Mwanza ukaja Tarime.
Yes, mtoto Mwanza pia.
Kwa hiyo wewe si Mkuria?
Yeah.
Kweli? Mimi nikajua Mkuria bana.
Sana.
Oh, yeah. So Tarime na Mwanza, Tarime watu mna madija wengi wa Mwanza wamependa Tarime. Ni kwa nini?
Yeah. Tarime nadhani ni mji mdogo ila una pesa nyingi.
Oh, ni mji mdogo na pesa nyingi, sababu ni nyingi. Mimi naitwa King Dai Baba na Nick. Tutakutana kwenye interview nyingine kuhusiana na mshikaji na story naye nyingi sana, lakini kwa leo mimi ningeomba tuishie hapo na ukalili kwamba Tarime ni mji mdogo lakini uko na pesa nyingi sana.